Audio Jungle.
Wote mlioingia kwa ajili ya ibada hii, ninawapenda na Mungu awabariki. Lakini nina ujumbe mfupi tu. Neno ndoa manake nini? Kila herufi nitaitafsiri. Herufi ya kwanza N, neema. Neema, fanya bidii Mungu akupe neema ili uweze kuendelea na ndoa vizuri, uwe mtu wa ibada siku zote. Neno D, daima. Sio unasali leo, kesho unapumzika, unasema nimechoka. Ni kusali kila siku ili Mungu anyoshe mkono akupe baraka. Neno O, omba. Mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu umwambie wazi, uwe wazi kabisa bila kuficha, maana ndiye anayenyosha mkono na kukupa baraka siku zote za maisha yako. Neno A, amani. Ndoa ikiwa na amani, kila kitu kinakuwa kizuri. Ndoa ikiwa na amani na uvumilivu na utii na unyenyekevu na huruma, vyote vinazaliwa na ibada kila siku unaipenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya ndugu Mwamakula, mimi mwenyewe kwa niaba ya familia ya Mwimbila, tunatoa shukurani ya dhati kabisa za moyoni kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya kwa misa takatifu ambaye ameiendesha na mafundisho ambayo kila mmoja ameshiba. Shukuru pia na mapadri wote walioandamana na Baba Mhashamu Askofu Mkuu kwa msaada na neema ya Roho Mtakatifu, wameweza kushirikiana kwa dhati na mafundisho ambayo Baba ameyatoa, na washukuru sana. Mwisho nasema hivi, ndoa jamani ni raha, pia kuna mlima unapanda na kuteremka. Msione hapa tumefikia hapa, palikuwa na shida na shida, unajua mapungufu kila mmoja naye ya kwake, mwingine mlevi, mwingine mkimya, mwingine msemaji, mwingine anatulia. Lakini akianza kusema yule mtulivu, hatari. Sasa kinachotakiwa uvumilivu, kinachotakiwa kusamehe. Maandiko matakatifu yanatufundisha, na katika sala zetu tunazosali ya Baba yetu, tusisali kama kasuku. Tusali kwa kufanya yale, kuyatenda yale ambayo tunayasema, ambayo wanafunzi wasema tufundishe Yesu jinsi ya kufanya nini, ya kusali. Sasa pale chini pale pameandikwa, usiposamehe na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe makosa yako. Kwa hiyo kwenye ndoa lazima kufanya nini? Kusameheana. Asante sana.
Ila umetufunda mzee. Alafu lengo langu lote ni kuangalia step, bado unajua au umesahau.